Ndio vijana wateremsha.
Waambie vijana wateremshe.
Omari, Ma, Yusuf. Tole.
Tumeleta sukari nini, lakini msizitumie sasa mpaka Ramadhani. Wataweza gunia hawa nzito.
Nakula simu. Wakati ule mwingine tenge alikuwa hapo tayari.
Kuna roli lilifunga njia tukashindwa tukarudi. Lakini leo barabara nzuri sana. Wametengeneza wale. Sema vumbi tu barabarani. Hata nguo zote zimeingia mavumbi.
Mashallah, ile rangi imepigwa. Mashallah, naiona.
Jahizi nte?
Eh, tayari.
Haya maalim waanze.
Haya, jipangeni vile nilivyopanga.
Unajua sasa kwenda zetu bwana, kwa 12 tushaondoka.
Pale pale nilipokuwa msimamo.
Tuwashataa hali au
Haina neno, naona.
La haja.
La haja.
Ngia kitu gani swali? Ah, bismillah.
Tuna nia njema, tuna nia njema.
Sawa. Bismillah.
Hao watoto.
Ndio watoto wamekaa ndio nyuma, afadhali angekuwa mbele wao.
Hao wengine wengi hawajazwa vizuri. Sasa miguu ya huku mimi.
Sawa.
Mama.
Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, mama wetu wa imani, mama muhisani kutoka Oman. Karibu Pemba, mgeni wa amani. Karibu Pemba, mgeni wa amani. Umeshatoka mbali, umeshatoka mbali na ukasafiri kote bila matatizo, ukaja Pemba. Tunakulaki mgeni wa amani, tunakulaki mgeni wa amani. Na hatutasahau, na hatutasahau msaada wako kwetu mama, tuna shukurani zote ni kheri. Twakushukuru mgeni wa amani, twakushukuru mgeni wa amani. Mwezi wa Ramadhan, mwezi wa Ramadhan, mwezi wenye heri nyingi na baraka tele zake Jalali, wasaidia mgeni wa amani, wasaidia mgeni wa amani. Na msikiti wetu, na msikiti wetu, mashallah, Ramadhani si wa kina baba, si kina mama, hata watoto wafuturu hapa, hata watoto wafuturu hapa. Na unahakikisha unaleta futari, na unahakikisha unaleta futari, unatuletea tende, unga na sukari, pia kahawa na maharagwe, mgeni wa imani, na maharagwe, mgeni wa imani. Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, twakuombea heri Mama Fatma Harus, twakuombea heri Mama Fatma Harus. Mola akupe neema na baraka tele, Mola akupe neema na baraka tele. Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus. Juhudi zako mama kujenga misikiti, juhudi zako mama kujenga misikiti, kufuturisha umma mwezi wa Ramadhani, kufuturisha umma mwezi wa Ramadhani. Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus. Mola akupe nuru, mabaya yakuepuke. Mola akupe nuru, mabaya yakuepuke. Akupe afya njema, maradhi yakuepuke. Akupe afya njema, maradhi yakuepuke. Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus. Mola akupe nguvu, ulinzi na baraka. Mola akupe nguvu, ulinzi na baraka, na maisha marefu ya Ilahi karimu, na maisha marefu ya Ilahi karimu. Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus. Msikiti wetu Pemba, mama umeupamba. Msikiti wetu Pemba, mama umeupamba. Mepakwa rangi bora, wameremeta kote. Mepakwa rangi bora, wameremeta kote. Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus. Msikiti wetu kweli sasa unapendeza. Msikiti wetu Kukulipa Mama Fatma Harus, hatuna cha kukulipa Mama Fatma Harus. Kwetu sisi shukrani na dua kwa Karimu, kwetu sisi shukrani na dua kwa Karimu. Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus.
Ya heri.
Twakuombea heri Mama Fatma Harus, twakuombea heri Mama Fatma Harus. Akupe neema na baraka tele, Mola akupe neema na baraka tele. Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus. Juhudi zako mama kujenga misikiti, juhudi zako mama kujenga misikiti, kufuturisha umma mwezi wa Ramadhani, kufuturisha umma mwezi wa Ramadhani. Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus. Mola akupe nuru mabaya ya kwepu, Mola akupe nuru mabaya ya kwepu, akupe afya njema maradhi ya kwepu, akupe afya njema maradhi ya kwepu. Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus. Mola akupe nguvu ulinzi na baraka, Mola akupe nguvu ulinzi na baraka, na maisha marefu ya Ilahi Karim, na maisha marefu ya Ilahi Karim. Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus. Msikiti wetu Pemba mama umeupamba, msikiti wetu Pemba mama umeupamba, mepakwa rangi bora wameremeta kote, mepakwa rangi bora wameremeta kote. Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus. Msikiti wetu kweli sasa unapendeza, msikiti wetu kweli sasa unapendeza, sote twakupongeza na shukrani tele tele, sote twakupongeza na shukrani tele tele. Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus. Mazuri ulofanya Mama Fatma Harus, mazuri ulofanya Mama Fatma Harus, hatuna cha kukulipa Mama Fatma Harus, hatuna cha kukulipa Mama Fatma Harus. Kwetu sisi shukrani na dua kwa Karimu, kwetu sisi shukrani na dua kwa Karimu. Mama Fatma Harus, Mama Fatma Harus.
Shukran, shukran. Inshallah, kulingana na mashairi yenu, bila shaka mwenyewe atafurahika. Na hivi sasa maharage, sukari, unga, unga wa kahawa, tende zote zinakuja na zote zitoka kwa Mama Fatma Harusi. Na inshallah ametuma mtu Dubai kuletewa zawadi zenu. Alikuwa yeye ataka ziingie hapa kabla ya Ramadhani kwa ajili mupate kuvaa kwenye tarawehe, lakini kwa ajili ya usafiri zimechelewa. Pengine huenda inshallah Idi mkazipata. Kwa hivyo muzidini kumwombea ni Mungu, na yeye hamu yake akikaa ni Guruju na Pemba, zaidi Pemba, saa zote haitaja Pemba. Kwa hivyo wawapenda sana, na nyinyi zidini kumwombea Mungu. Na maharage leo kama vile nilivyoelezea tushayaleta kabisa. Inshallah, inshallah tungoje Ramadhani, mwezi ukiandama mtaanza kufuturu kama mlivyoomba, na yeye ametekeleza mwendo yeye kilio chenu, na inshallah ataendelea hivyo hivyo. Na kila jambo lolote liliopo na kasoro Pemba yuko tayari kusimama ili mambo yaendelee kama ilivyopangwa. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu awajazini khair, na msikiti alhamdulillah umetiwa rangi, umependeza, na pia inshallah hatakuwa yuko nyuma kwa jambo lolote linalohitajika. Wassalamu alaikum. Wewe waitwa nani? Saumu. Ah, Saumu.
Nimesema shukrani.
Ah, mwingine waitwa nani wewe? Eh? Yusra. Inshallah yasara umur. Wengine msichelewe, aje mbio mbio kutoka huyu waingia huyu. Wewe nani? Fatuma. Haya, mwingine
Pata
kabisa kabisa, fuata. Wewe nani? Zuhura. Mashaallah. Na wewe? Husna. Mashaallah. Na wewe? Saumu. Mashaallah. Mwezi wako waja. Wewe? Aisha. Wewe? Miriam. Mariam. Wewe? Maimuna. Wewe? Aitwaje? Fatia.
Riziki, Riziki.
Riziki. Mashaallah. Wewe? Amina. Ah, bismillah, bismillah, njoni. Wewe? Maimuna. Mashaallah. Tukimaliza wanawake wanaume. Wewe? Maimuna. Mashaallah. Na wewe? Fatuma. Farida. Mashaallah. Mwingine, mwingine, mwingine. Wewe? Aisha. Wewe? Ha? Ha? Hawa. Mama yetu wewe. Wewe? Mwanamisi. Wewe? Fatuma. Ah, mwingine, mwingine aje. Wewe? Saumu wajibu. Wewe waitwa nani? Zuhura. Na wewe? Saumu. Haya, mwezi wako waja. Na wewe? Jamila. Jamila, Jamila. Wewe waitwa nani? Ha? Ha? Sisikii. Manga. Ha? Ile Barka. Mwaka. Haya, Mwaka. Na wewe? Ha? Mariam. Oh, jina kubwa hilo. Zaituni. Amina. Mariam. Bahati. Yasmin. Saida. Amina. Halima. Saumu. Zulekha. Wanaume sasa. Aitwa nani?
Mumeisha wanawake?
Ha? Asma.
Haya, wanaume sasa.
Wanaume. Ile na mlolongo, laini ya kwanza ifuate ya pili.
Fuata kabisa.
Asichelewe. Yusuf. Haya, haya, aje haraka haraka bwana.
Baraka.
Laini ya kwanza, laini ya kwanza, ile laini ya kwanza.
Nani? Rashid. Nani wewe?
Usiseme, usiseme.
Sahib.
Usimharibie.
Wewe? Ha? Ha? Sumeya. Ha? Zumemba. Hasani. Hasani. Juma. Juma. Musa. Omar. Muhammad. Ha? Umar. Qasim. Na wewe tu nani? Ha? Shaka. Na wewe?
Shaka ya mlango.
Jamaa. Na wewe? Ha? Hai. Ali. Ha? Siki. Na wewe?
Zahir, umesikia Zahir?
Ha?
Ramadhani.
Ramadhani, mwezi wako waje. Ha? Omar. Aitwa nani? Ha? Bida. Meja.
Beja, Beja.
Beja, Beja. Ah, semeni.
Na Kiislamu uitwaje wewe ndio Kiislamu?
Abu Bakar. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi. Wewe? Muhammad, Hamis. Na Hai. Aitwa nani zo?
Uthman. Aitwa nani? Ha? Hassan. Idi. Ngoja tufunge mwanzo. Abdu Umar. Rajab. Na wewe? Ha? Ali. Na Ramadhani. Mashaallah. Simambia mzimalizi leo. Haya, inshallah tumefurahika na mahali tuna zawadi hizi, mara ile zilibakia tumeleta, na bahati mbaya tulikuwa tumeletea vitu vingi, lakini ndio hivyo ndia ikafungika mwaka wiki ile. Lakini inshallah mama harusi kaeni. Mama harusi amechukua jukumu, atawalipa vitu vyenu zote ziligawanywa, lakini inshallah zingine zitakuja. Wa jazakumullahu khair wal afwa minkum.
Na hizo zake simu yako hiyo.
Maalim na wenzako na wenye soda.
Jazakallahu khair.
Idha dakhala alqisma dhul qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Haya watoto, sasa Ramadhani yaja, nataka mujitolee kufunga. Na mama harusi kama tulioelezea hivi, maharaga ishaingia, sukari ishaingia, tende iko ndiani yaja, manake gari haikuweza kubeba, lakini Jumapili maalim atakuja kuichukua Marekani. Sukari imekuja, unga sima ushakuja, unga wa kahawa, tangawizi. Kwa hivyo inshallah magharibi hapa kutakuwa kumejaa watu wote kusherehekea mwezi wa Ramadhani, na inshallah Mwenyezi Mungu amlipe mwenyewe ambaye mwana Fatma Kharus kwa hii ukarimu wake aliowafanyia na kufuturisha watu, kufungua mwadhini. Yeye amefuata hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ametuambia man aftara saima falahu ajran au falahu ajru lisaim, yule alofunga akilishwa kupata ajra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule mwenye kufuturisha. Kwa hivyo wala wewe ulofunga usione kwa mimi sitokula kwa sababu thawabu zangu atazitukua yule, la, zako ziko vile vile, na yule alokufuturisha Mwenyezi Mungu humpa mbali yeye. Kwa hivyo inshallah kila mtu atapata fungu lake kutokana na ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwezeshe na sisi inshallah, addalu ala alkhairi kafaili, na sisi tunahudumikia hatukosa fungu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni karimu. Na addalu ala alkhairi kafaili, madamu tuko katika mambo ya khairi haya, nasi tutaingia kwenye fungu la khairi inshallah. Kwa hivyo watoto wetu nyinyi, tuwahusia Ramadhani muoneshe mfano mzuri, muwe makarimu, muwe marahimu, msiwe wakali kwa saumu wala kugombana. Saumu ile ni njaa, lakini njaa ile umekaa kwa ajili ya kuwafuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe usione ugumu katika jambo kama lile, ujue wamtumikia Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umejinyima maji, umejinyima chakula. Wale wazee wenye uwezo wa kuoana wamejinyima starehe zote la kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni pambo Mwenyezi Mungu ametuwekea sisi umati Muhammad, kunakuwa kama malaika, sababu malaika hawali, hawana shahawa wala hawanywi. Na sisi tukifunga tunakuwa kama wao, hatuli, hatunywi, tunajiepusha na shahwa. Kwa hivyo hii saumu inakupamba wewe Muislamu, unakuwa kama malaika kwa ile vitendo unavyovifanya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa fungu hili la saumu, ni neema kubwa ambayo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam iko hadithi amesema, lao kwamba umati wangu wajua zile kheri zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhani, basi wangetamani mwaka mzima uwe Ramadhani. Maanake Ramadhani ni mwezi mtukufu sana, na mwezi ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujisifu kwa malaika zake akituona vile tunavyofunga. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kila amali anaifanya binadamu falahu, Malipo yake ni yake yeye, Mwenyezi Mungu humlipa. Ila saumu. Saumu amechukua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema an asaumu li wa ana ujziu bihi. Saumu ni ameichukua yeye Mwenyezi Mungu, na Mungu ni karimu, kisha atatulipa ile saumu. Ndio na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia mwenye kufunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza pale magharibi kuadhiniwa, unatia kitu mdomoni kufuturu. Furaha ya pili ni ile radhi ya Mwenyezi Mungu na thawabu unazozipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya saumu. Mwenyezi Mungu atuwafikie kufanya mambo ya saumu, na mama Haruse ambao kwamba juhudi zake hizi alizofanya na kutuma mapesa ili mambo kama haya yaendelee, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu na yeye atampa fungu lake, na kile mwenye kufuturu na mwenye kula, maana yake kuna kufungua mwadhini magharibi, inshallah maalimu yuko hapa atatoa tende na kahawa, alafu baada ya kuswaliwa magharibi itakuwa ni uji wa sukari wa mahindi na maharage, na zote hizo tushazileta. Wabillahi tawfiki wa jazakumullahu khaira wal afwa minkum famanillah.
Nashukuru sana Sheikh. Mwenyezi Mungu akuzidishie na akuzidishie umri na akuzie mema na malipo yako hapo kwa Mola inshallah. Mengi yameongewa na wanafunzi katika mashahiri. Ni langu tu kuhakikishia kwamba sisi tuko pamoja tangu hapo. Hawa wanafunzi kuona hivi Ramadhani kwa hivyo hivyo pamoja, na hata kumi la mwisho Ramadhani wanakesha hapa hapa msikitini kwa Lailatul Qadr mpaka 10 iishe. Inshallah.
Inshallah tamwambia mama harusi ile Lailatul Qadr, ile siku za 10 tuweke na daku inshallah.
Inshallah, inshallah.
Mapenda mchele au mapenda sima? Sasa.
Inshallah.
Lakini haukai mchele, sima ndo yashika. Na nyinyi mna saumu.
Kwa hivyo mama harusi alete mchele na nyama au mchele na maharage? Mchele na nyama eh? Basi inshallah. Maalimu, kama kilo ngapi kwa siku utapika mchele usiku? Siku zile 10 daku yani.
Daku ni kama kubwa kwenye 10 tu.
Kilo 10 pia.
Kilo 10.
Inshallah atamuelezea na mwenye haya yatamfikia, atamjulisha yeye yale yalivyo.
Alafu ili tujumuike pamoja, tutakuwa baada ya kumaliza 6 ndio tunasherehekea hii pamoja. Na inshallah tukaitwa jule kuku hapa inshallah.
Ni sawa Inshallah.
Inshallah tuombe Mungu.
Inshallah. Ikiwa tutaweza na sisi baada ya 6 tutakuja kusherehekea na nyinyi inshallah. Ikiwa tumeweza. Manake mambo ni mengi.
Shukrani Sheikh. Jazakallah khair.
Amin, wa anta kadhalika. Haya, shukran.
Msitoke. Kuna hii zawadi tuangalie. Ni kwa pamoja wote mambo watatu.
Khalas
Yeah.
Nunua basi.
Tununue 1 GB.
Kupeleka tukifika nyumbani basi hatuna haja hiyo banda. Sasa mwalimu wewe angalia hizo tena.
Inshallah, inshallah.
Maana sasa zimekaa tu.
Kweli. Ustadhi ataangalia
Kama na ndugu yako wa kiume.
Mpaka 6 kuondoka eh?
Ndugu zaidi hapa ni nani?
Bado dakika 5 tu basi.
Wale wadogo zaidi.
Oh, haya. Sawa.
Ali.